Kwingineko, furaha imetanda katika mitaa ya Chokaa, Ruai, Utawala, Pipeline na Kitengela baada ya msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom kufika maeneo hayo. Ziara ya leo ikiwa si tu ya kutoa zawadi kwa wakazi bali pia kuleta huduma karibu nao, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Ndizo mbwembwe zilizosheheni jijini Nairobi. Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom ukifika maeneo ya Chokaa, Ruai, Utawala, Pipeline.
Tunasambaza furaha.
Wakazi wakijitokeza kwa wingi kusherehekea miaka 24 ya huduma bora za Safaricom.
Safaricom wamekuwa more cheaper, especially tukipiga in calls, SMSs, wako very, very fair. M-Pesa charges yake, for example, nikituma shilingi 100 ni bure, bilash, hakuna charges yoyote.
M-Pesa imetutoa mbali. Nyakati za nyuma nyuma bila M-Pesa tumehangaika sana, money order nini, pesa hazifiki, lakini Mungu ni mkubwa, Safaricom imetusaidia sana.
Msafara ukafika maeneo ya Mlolongo, Athi River na Kitengela ambako furaha ilitamba. Watangazaji wa stesheni za redio za Royal Media Services wakifurahia kukutana na mashabiki.
Would like our customers to be extra careful to ensure that they keep their PIN, M-Pesa PIN, safe, because Safaricom will never ask any customer to share with them their PIN. And when any fraudster attempts to do that, Safaricom customers should call or send a message to 333.
Maana ni Christmas, tunakuja tumebeba mengi. Tumebeba mbuzi kibao, tumebeba kuku, tumebeba airtime, t-shirts, kofia, zawadi kubwa kubwa tu za kuhakikisha kuwa ujumbe wa kusambaza furaha na Safaricom Kikrisi inakuwa ilo kwa sauti kubwa na kwa njia kubwa na jinsi ambavyo inafaa.
Hii leo kampuni ya Safaricom imefungua maduka matatu ya kutoa huduma karibu na wananchi wa maeneo walikozuru. Jumamosi hii itakuwa zamu ya wakazi wa Kiserian, Rongai na Ngong kutuzwa na Safaricom. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.